Mheshimiwa Waziri, karibu.
Dar es Salaam oye! Kigamboni safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mama yetu tunampenda, mama yetu anang'aa, mama yetu anaupiga mwingi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Essam Al-Gaza, Waziri wa Nyumba, Nishati, ingawa wanaita utilities, kwa ingawa haihusishi umeme, lakini nishati na maendeleo ya makazi au urban planning, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Waheshimiwa mawaziri wenzangu wote, naona Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, lakini pia na mwenyeji wetu, mwenye mji wake, mwenye vijana wake kule, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi wote mlioko hapa, bila kuwasahau waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotokea mkoa wa Dar es Salaam, mkiwakilisha wenzenu kwenye bunge letu la Jamhuri, viongozi wetu wa dini mlioko hapa ambao tunawategemea usiku na mchana, muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake. Ndugu zangu viongozi wote wengine wa chama na serikali mliopo, bila kumsahau mbeba ilani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti, katibu mwenezi wa itikadi na uenezi taifa, ndugu yangu Comrade Shaka Hamdu Shaka, ndugu zangu wana Kigamboni mlioko hapa, bila kuwasahau wawekezaji na ndugu zetu wa Misri 111 ambao mliwasili juzi na ndege binafsi kuja kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye tukio la leo, lakini pia na matukio mengine ambayo tumefanya jana na mengine yatafanyika kesho. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu langu hapa ni kuja kukaribisha uongee na Watanzania kupitia hadhara hii. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba uridhie nizungumze mambo machache. La kwanza, Mheshimiwa Rais, umeamua mwaka huu kusherehekea kumbukumbu ya miaka 60 ya uhuru kiaina. Unatuonyesha kwamba unataka tuendeleze slogan yako ya hapa kazi tu. Hivyo umeamua unakagua miradi ile ambayo imeendeshwa na au imejengwa na serikali kupitia fedha za umma, lakini ile ya binafsi pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukupongeze kwa sababu huu ni mfumo wa kipekee ambao umeweka kwenye nchi yetu. Tusherehekee matunda ya uhuru, tujibu maswali ambayo walijiuliza wazee wetu wakati ule, kwa nini tunataka uhuru? Tunataka uhuru kwa sababu tunataka maendeleo ya nchi yetu, tujenge mabarabara, tujenge vituo vya afya na zahanati, tuweze kukuza elimu yetu, lakini pia kipekee tukuze vipato vya mtu mmoja mmoja na hatimaye pato la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kuja kinamna tofauti kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwekezaji, tangu tumepata uhuru mpaka sasa tumeweza kusajili miradi 11,978 ambayo ipo kwenye rekodi zetu kwa miradi ambayo tuliipa usajili, na mingine ilitekelezwa, kuna mingine inaendelea kutekelezwa. Miradi hii yote ina thamani ya jumla ya dola za Kimarekani bilioni 175 na 245 bilioni, na tuna uhakika kwamba kwa kasi hii ambayo tunakwenda nayo, na mwenzetu Comrade Shaka Hamdu Shaka ametoka kutoa takwimu hapa, ndani ya miezi 6 tu ya uongozi wako tumesajili miradi 164 pale kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambayo thamani yake ni dola bilioni 3.5, ambayo ni mara zaidi ya karibu 20 Ya thamani ya miradi ambayo tulisajili mwaka wa nyuma yake. Sasa tulikuwa na miradi 133, lakini thamani yake ilikuwa kama dola milioni 560 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo sana. Mwaka huu pamoja na corona, lakini kasi yako na dhamira yako ya kuifungua nchi na kukaribisha kila mtu imeleta matunda. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutaendelea kupigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaendelea kutimiza majukumu ambayo umetupatia, lakini zaidi kwenye kukuza uwekezaji kwa sababu ya faida ambazo tunazifahamu. Vijana wengi wanahitaji ajira na taifa lote imara huwa konsani ya kwanza la kila taifa ni kutengeneza fursa za ajira kwa watu wake. Na hilo jukumu Mheshimiwa Rais umetupatia sisi wasaidizi wako, na ninakuahidi hatutakuangusha. Lakini pia tunatakiwa tutanue wigo wa walipa kodi kwa kuwa na shughuli nyingi za kibiashara za aina hii, ili kodi yetu ikusanywe nyingi, tujenge barabara nyingi kama Mheshimiwa Makalla alivyoomba hapo kwa upande wa Kigamboni, tuweze kuhudumia elimu bure, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za kijamii zinaendelea kuimarishwa. Lakini ziko bidhaa Mheshimiwa Rais ambazo kawaida tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo kwenye import bill, kwenye urari wetu wa biashara za kimataifa, upande wa current account tunasema import bill ilikuwa ni kubwa kwa bidhaa ambazo tungeweza kuzalisha hapa ndani, ambapo moja inatuhakikishia kutunza fedha za kigeni tusipeleke huko nje, lakini ya pili pia kupata fedha za kigeni kwa kuuza sisi pia huko nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa kwamba madhumuni yetu kama nchi ambayo unatuongoza siku zote katika kuyafikia ni pamoja na kukuza uwekezaji ili tuweze kujenga msingi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa na tunakushukuru sana. Tunajua una ratiba ngumu. Tulikuomba uje kufungua kiwanda hiki. Hiki kiwanda bahati nzuri wamiliki wametoa historia yao na Watanzania watakumbuka hii kampuni ya Elsewedy Electric ndio wanashiriki kujenga bwawa letu la Mwalimu Nyerere upande wa umeme. Na wakati tunawahudumia wakati ule pale TIC tukawaambia kwamba mnajenga hiyo sawa, lakini vifaa vingi tunaagiza kutoka nje, transformer, waya, hizi accessories mbalimbali ikiwemo insulators na hizi mita za umeme hizi za luku. Kama mnaweza kufanya hivyo kwenu, kwa nini msije kwetu? Kwa kweli Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru sana Engineer Ibrahim Kamar ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye na yeye akamshawishi Mheshimiwa Engineer Ahmed Elsewedy ambaye ni mmiliki, ametoka kuongea hapa, wakasema tumeamua tunajenga kiwanda. Bahati nzuri sana wakaja hapa wakanunua hili eneo kutoka kwenye kampuni ya Kigamboni International Business Center, wakapeleka Wizara ya Ardhi, katibu mkuu wa ardhi, tena wakati huo alikuwa kamishna wa ardhi, akatoa hati kwa TIC, na mimi wakati huo nikiwa TIC nikatoa derivative title kuwakabidhi ndugu zetu wa Elsewedy Electric ili waanzishe ujenzi wa hiki kiwanda. Na nishukuru pia waliamua katika ile manufaa ya watu wa ndani, kuwanufaisha pia watu wa ndani. Wajenzi wa kampuni hii Mheshimiwa, wa jengo hili Mheshimiwa Rais, ni kampuni ya Advent Construction ambao wako hapa leo. Nafikiri unaweza ukasimama pale kama unanisikia, ambao wamefanya kazi nzuri ndani ya muda mfupi sana. Na hii tunasema wenzetu wa Elsewedy wanarudisha hizi fedha hapa hapa Tanzania. Wangeweza kuleta kampuni ya kwao wakajenga hivi alafu pesa wakaondoka nazo, lakini wameweka kampuni ya ndani, wameipa tenda na inafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, hawa wenzetu walipata bahati ya kukutana na wewe siku ya tarehe 13 mwezi Agosti. Mtendaji mkuu na mmiliki alikuja Dodoma kuja kukuona na alikuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais, kwa jinsi ambavyo nchi unaipeleka sasa, jinsi ambavyo unazidi kufungua milango, yeye amehamasika. Na sio tu kwamba anaendelea kuwekeza hapa, atawekeza kwenye miradi mipya 7 yenye thamani ya shilingi ya dola bilioni 3 hapa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ulitoa maelekezo kwamba ndani ya miezi mitatu tuweze kukaa naye na kuona hayo maeneo tuandae vizuri na kuhakikisha kwamba tunamfanikisha. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze tu kwamba tulifanikiwa kufanya mazungumzo, alileta timu yake kutoka nje, wakakaa na katibu mkuu wangu, wamekaa kama technical team, wamejadili sana na kukubaliana miradi 7 ya kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ya nishati pamoja na industrial city ambayo imezungumzwa, ambayo bahati nzuri wakapata eneo la Shekeni Mwasonga hapo mbele kidogo tu kutoka hapa, eneo la ekari kama 500 ambayo inamilikiwa na watu 6 ambao kati yao wakaiteua kampuni ya Property International ambao wako hapa wawasimamie kwenye majadiliano, na bahati nzuri wamefikia mwafaka na wakahitaji tu maeneo fulani fulani serikali tuwafanikishe wale wauzaji ili hatimaye huo mradi uanze. Kwa Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba technical team yetu imefanya kazi vizuri sana na tunaongea kidogo na Mheshimiwa Mwigulu, tutamalizana malizana karibuni ili huu mradi wa Industrial City uweze kuanza pale. Huyu ndugu yetu Engineer Ahmed Elsewedy, Mheshimiwa Rais amekutamkia na amekuahidi, na mimi nitaendelea kumfuatilia. Anasema anataka Tanzania iwe ndio nyumbani kwake kwa pili baada ya Misri. Na huyu bwana amewekeza kwenye nchi zaidi ya 22, nchi mbalimbali zikiwemo za kwetu Afrika, lakini ameamua chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais anaifanya Tanzania kama ni sehemu ya pili. Kwa hiyo kutoka hapa ndio atatanuka kwenda kwenye nchi zingine. Na leo asubuhi nimemwambia kwamba na hii nikamwambia na hii nakuchomekea kwa Mheshimiwa Rais, na nikamuomba Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi amtafutie kiwanja sehemu nzuri beach huko, ajenge nyumba yake nzuri ya kifahari, ili miezi 6 anakaa Misri, miezi 6 anakaa Dar es Salaam. Na amenikubalia. Uongo kweli? Amekubali. Lakini Mheshimiwa Rais, ulienda nchini Misri karibuni. Ametoka kuzungumza hapa Mheshimiwa Shaka. Uongozi najua kwamba tunakumbana na mambo mengi. Kuna maneno mengi ya kukukatisha tamaa Mheshimiwa Rais. Mimi nikusihi sana. Watu wanaona, Watanzania wanaona unachokifanya. Sisi tuko pamoja na wewe. Safari yako ya Misri juzi tu imepelekea juzi kuamkia jana saa 5:15 usiku tumepokea ndege iliyokodishwa ya wafanyabiashara wakubwa, wale wakubwa kabisa 40 pamoja na wasaidizi wao, jumla ya watu 111 kwenye ndege moja. Wanasema tunakuja kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sio tu hivyo tu, wakiongozwa na waziri wa nyumba, nishati na maendeleo ya makazi, ndugu yangu Dr. Essam Al-Gaza. Kwa tuliwapokea juzi usiku, tukafanya mazungumzo pale na wakasema kabisa kwamba kwenye hiyo industrial city ambayo itaanzishwa pale na mwenzao Engineer Elsewedy, wao makampuni 40 watakwenda kuwekeza viwanda 40 kule ndani. Na tafsiri yake Mheshimiwa Rais, kama ikitokea kila kiwanda kiajiri vijana 500 tu, maana tunaenda kuwa na vijana 20,000 wataajiriwa kwenye industrial city moja. Na baada ya ziara yako kule nchini Misri, Engineer Elsewedy amekuja na mawazo tofauti. Anasema mwanzo ilikuwa ni industrial park, sasa amesema anataka kuweka industrial city, ni mji kabisa anataka kufanya. Na amewavuta wenzake wengine akiwemo mdogo wake, amepata eneo hapa jirani tu, lakini pia tunao wawekezaji wengi pale ambao wana dhamira kutaka kuwekeza. Na kuna mmoja jana ameahidi ataka kuanza kufanya blending ya mbolea kabla hajaingia kwenye upande wa uzalishaji wa mbolea. Jambo lingine la faraja sana Mheshimiwa Rais, kwenye hii timu ya watu 111 wako waheshimiwa wabunge wawili kutoka Bunge la Jamhuri ya Misri ambao na wao ni wafanyabiashara. Wakasema tunataka tuje kuungana na juhudi za serikali, sisi kama watu wa bunge tunataka sisi tuonyeshe kwamba tuna uwezo pia wa kuchangia kwa upande wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kabla sijakuomba uje kuongea na Wanatanzania hapa, nitaka niseme jambo moja tu. Watanzania, Mheshimiwa Rais ameamua nchi yetu tuendelee, na kuendelea kunahitaji kujinyima, kunahitaji kujibana, lakini pia lazima tuwe na uthubutu. Mheshimiwa Rais anathubutu, sisi tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono. Mheshimiwa Rais, kuna maneno mengi ya kukurudisha nyuma, mengi ya kukufitinisha na wasaidizi wako, mengi ya kukuchonganisha. Mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, ziba masikio, songa mbele, sisi wasaidizi wako tupo, tutakuwa na wewe, tutapambana usiku na mchana, tuhakikishe kwamba yale ambayo umeyapanga wewe, yale ambayo yamepangwa kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi tuweze kuyatimiza. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, nikuombe kabla sijakuita niweze sasa kumkabidhi rasmi Ndugu yetu Engineer Ahmed Elsewedy cheti cha kusajili mradi wake wa Industrial City pale Chekeni Mwasonga ambao utaanza karibuni baada ya sisi taratibu za kiserikali kukamilika hapa, kama ishara ya hakuna kulala. Sisi tumeamua, Mheshimiwa Rais, hatulali. Hiki cheti kimekamilika jana. Tunaomba tumkabidhi rasmi mbele yako ukishuhudia kama sehemu ya juhudi zetu sisi kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Engineer Elsewedy, please come forward. Please come forward. Chini.
Wanasogea pale jirani ili wakabidhiane. Naam, anamkabidhi Mheshimiwa Rais, naye anamwambia hizi ndio taarifa za kweli za Tanzania. Pigeni makofi mengi na vigelegele tafadhali. Jambo la mama, jambo la mama. Misri oye! Tanzania oye! Asanteni sana. Endelea.
Sasa Mheshimiwa Rais, nikuombe uje kuongea na Watanzania, wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini pia na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako ili tuhakikishe kwamba wimbi hili ambao umelianzisha la ujio wa wawekezaji wengi wanaofurika usiku na mchana tunaliendeleza na kuweza kupata mafanikio ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na Watanzania.
Asante Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame, hebu tumpe makofi mengi anapokwenda pale kuzungumza. Akina mama wa Dar es Salaam, sijasikia vigelegele, vigelegele akina mama. Mambo makubwa haya. Asanteni. Asanteni. Waheshimiwa wabunge, asanteni.
Tanzania oye!
Tukae.
Kigamboni oye!
Tukae.
Nawashukuru. Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, Waziri wa Nchi, sio Waziri Mkuu Uwekezaji, Mheshimiwa Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nishati, manaibu mawaziri mliopo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na hapa tulipo, wazee wetu wa jiji la Dar es Salaam kiongoza na mwenyekiti wenu Mzee Matimbwa, Mheshimiwa Dr. Asem Al-Ghazar, Waziri wa Nyumba, Maendeleo ya Huduma na Maendeleo ya Mijini au Housing, Utilities and Urban Communities. Waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa wa Dar es Salaam kiongozwa na mbunge mwenyeji wa jimbo hili ndugu yetu ndugu Lile, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa mkiongozwa na mwenye wilaya hii Fatma Nyangasa, Mheshimiwa Bwana Ahmed Suwedi, mkurugenzi wa kiwanda cha Elsewedy Electric East African Limited and the business community from Egypt, ndugu makatibu wakuu, viongozi waandamizi wa taasisi za serikali na sekta binafsi, nimewaona hapa Property International, nimewaona wawekezaji wengine wa taasisi binafsi wapo hapa, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka za siku ya leo. Pili, niwakaribishe wageni wetu Marafiki na wawekezaji wetu kutoka Misri, nafarijika kuona ni chini ya mwezi tu nilikuwa nchini Misri na nilipata fursa ya kuonana na wawekezaji wengi, miongoni mwao wapo hapa. Nazikumbuka sura ambazo nilikutana nazo kule. Karibuni sana. Waliniahidi watakuja, wamekuja. Thank you very much. I salute you. Ni furaha iliyoje kuona kuwa wametimiza ahadi yao na leo wapo hapa nasi. Nimepewa taarifa kuwa tunao hapa wawekezaji au jumla ya wageni 111 walioambatana na Mheshimiwa Dr. Asim El-Ghazar, Waziri wa Nyumba, Huduma na Maendeleo ya Mijini wa nchini Misri, na Bwana Ahmed El-Suweid, kaka yangu, mkurugenzi wa kampuni ya Elsewedy Electric East African Limited. Mheshimiwa Waziri Dr. El-Ghazar, nichukue fursa hii kwa niaba yangu au kwa mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wewe
kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Abdel Fattah El-Sisi, Rais wa Misri, kwa
kuwezesha ujumbe huu mkubwa kuwa nasi leo. Tunashukuru kwa dhati. Ndugu wawekezaji, uwepo wenu hapa leo ni ishara ya udugu, urafiki, ubia na ushirika wa karibu wa maendeleo kwa Tanzania. Karibuni sana na asanteni sana. Kwa mwekezaji mwenyeji Bwana Elsewedy, nikushukuru sana kwa kuwa balozi mzuri wa Tanzania. Natambua ujio wa wawekezaji hawa pia unachangiwa na sifa nyingi ulizozitoa kuhusu Tanzania, nao wamevutiwa, hivyo wamefika kujionea niliyowaahidi, na niwaahidi tena kwamba hatutowaangusha, na asanteni sana kwa kuja, na Elsewedy asante sana kwa kuwaleta. Ni imani yangu kuwa ratiba mliopangiwa itakidhi matakwa yenu, na msisite kuwasiliana na ofisi yangu changamoto yoyote itakapojitokeza katika ziara yenu. Ninyi ni wageni wangu na milango yangu iko wazi. Mmekuja hapa kwa imani na ushirikiano na kuamini yale niliyowaambia nikiwa Misri. Hivyo basi nitahakikisha uwepo wenu hapa unakuwa wa furaha na unakuwa wa salama. Mabibi na mabwana, siku chache zijazo taifa letu litatimiza miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Tukisherehekea siku hii muhimu na adhimu, ni lazima pia kutafakari maazimio yetu tuliyojiwekea mwaka 1961 ya kujikomboa kiuchumi, kuondoa utegemezi wa kuagiza bidhaa kutoka nje na kuongeza uzalishaji wa ndani ili kupunguza utegemezi wa kuagiza. Uwekezaji tunaoshuhudia leo hii ni kielelezo tosha kuwa tupo kwenye njia sahihi ya kuondokana na utegemezi pamoja na kujikomboa kiuchumi. Nina taarifa kwa kiwanda hiki na nimeelezwa nilipofika, ninachokifungua leo ni cha kipekee kwa kuwa ni kikubwa kuliko vyote kusini mwa jangwa la Sahara. Aidha, kiwanda hiki kitawezesha Tanzania kuuza nje bidhaa za kiteknolojia ya hali ya juu, yani high technology products, kwa kuzalisha tani 15,000 za nyaya za umeme kwa mwaka, transformer 1500 kwa mwaka na mita 100,000 za umeme, mita zile za umeme 100,000 kwa mwaka. Nusu ya bidhaa hizi zitauzwa masoko ya nje na kuongeza ujazo wa fedha za kigeni nchini. Aidha, kilichobaki kitatumika nchini na kuondoa utegemezi wa bidhaa za nje, jambo ambalo lilikuwa hatua ya pili baada ya uhuru wetu wa mwaka 1961 ambapo serikali ilikuja na mkakati mkubwa wa import substitution and export promotion ambao ulifanya kazi, lakini baada ya muda ukalegalega.
Basi uzinduzi wa kiwanda hiki unathibitisha uwezo na fursa nyingi ambazo nchi yetu imejaliwa kuwa nazo na ambazo bado zinapaswa kutumika ili uchumi wetu uweze kuleta ajira kwa watu wetu na hasa vijana na kutupatia bidhaa ambazo sio lazima kuziagiza nje. Katika kuliendeleza hili, ni juzi tu nilizindua mradi mkubwa wa uzalishaji nyaya za mawasiliano, yani optic fibers, pale Mkuranga, mkoa wa Pwani, kijiji cha Mwanambaya, ambacho ni kiwanda cha 4 kwa ukubwa ndani ya Afrika, lakini cha kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Uwekezaji ule umefanywa na mwekezaji mzawa kwa kutumia mtaji kutoka benki ya ndani ya CRDB. Hii ni hatua kubwa sana. Uwekezaji ule umeiwezesha nchi yetu kuwa nchi pekee Afrika Mashariki na Kati, kama ilivyosema, kujitosheleza kwa bidhaa hii muhimu ya optic fiber ambayo ndiyo msingi wa mapinduzi ya uchumi wa dunia ya leo, wa uchumi wa kidigitali, ambao pia ni agizo la mpango wetu wa miaka mitano awamu ya tatu au mpango wa tatu wa miaka mitano, kwamba mbali na mambo yote tutakayofanya tutaendesha uchumi wetu kidigitali, na viwanda hivi vinatuelekeza huko. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama nilivyopata kusema katika nyakati mbalimbali kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha biashara zinaanzishwa, zinalelewa na kukua ndani na nje ya nchi ili faida na fursa tulizo nazo zilete matunda kwa jamii yetu. Hatuna budi kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, lakini na serikali yote kuimarisha uratibu na kuendelea kuainisha changamoto zote zinazorudisha nyuma uwekezaji na biashara na kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu. Matatizo yaliyokuwepo mengi yao si ya uwekezaji, lakini ni yetu. Natambua katika eneo hili kuna changamoto ya barabara, na nimekuja na barabara nimeiona. Na kwa sababu tunafungua Kigamboni sasa kuwa ni eneo pia la viwanda, umuhimu wa kwanza au kipaumbele kikubwa kitatolewa kwa Kigamboni kuhakikisha maeneo yote yana umeme, yana maji na barabara za lami. Kwa hiyo Kigamboni sasa linakuwa ni eneo maalumu ambalo wawekezaji
Kuja kama mlivyosikia, tutakuwa na industrial city ambayo itakuwa na uwekezaji mwingi ndani yake. Sasa haki ya
haki ya hilo ni kutenda haki, kurudisha haki, kuweka miundombinu inayofaa kwa ajili ya industrial city. Kwa hiyo ni ahadi yangu kwenu kwamba serikali sasa tutatoa mwelekeo huo kwa Kigamboni. Ndugu zangu, ni wasihi sasa wote wanaonisaidia kuanzia Mheshimiwa Waziri, wizara yako na taasisi zote, lakini hasa hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba sasa tuachane na mtindo wa kufanya kazi tuliouzoea au business as usual. Kasi yetu iendane na wingi wa wawekezaji wanaokuja, lakini na viwango vyao pia. Kama tulikuwa tumezoea wawekezaji wa dola milioni 8, milioni 9, wanaokuja ni wa madola mengi mengi, kwa na huduma zetu ziwe za madola mengi mengi vile vile. Tuendelee kujiendeleza kwenye teknolojia za kujitangaza na kuonesha fursa zilizopo nchini. Nchi yetu imejaliwa kuwa na mambo mengi ambayo dunia bado hawajayajua, na kwa hiyo uwekezaji hauji upande huu. Lakini jengine la faraja ni kwamba maradhi haya ya uviko 19 au COVID-19, upande mwingine ni mabaya, upande mwingine yametoa fursa kwa bara la Afrika sasa kufunguka zaidi. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamefungua bara la Afrika, lakini maradhi haya yamelifungua bara la Afrika zaidi na zaidi, kwa sababu mwelekeo wa kiuchumi utabadilika na Afrika sasa itakuwa ndiyo master wa kujenga uchumi wa dunia. Kwa kudra za Mungu, Dar es Salaam, Tanzania tumewekwa pazuri.
Tumewekwa kama lango la kuingia Afrika yote. Kwa hiyo tutumieni hiyo fursa ya kijiografia vile inavyopaswa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, faraja nilionayo leo na furaha yangu ni kuona kwamba wenzetu hawa wamekuja kwa wingi. Ndani yao 111 kuna wawekezaji 40 wakubwa wanaofanya kazi Afrika nzima. Nitashangaa tukiacha waondoke bila hata nusu yao kuhakikisha wanawekeza hapa. Waziri wa uwekezaji ameniambia mmoja amekubali, amesema atafutiwe, lakini asiwe mmoja. Wamekuja kutafuta fursa, fursa zipo, waonesheni. Nimeambiwa mlikuwa na kongamano jana, mtakuwa na kongamano kesho Zanzibar. Waambieni fursa zote zilizopo ili wavutike na wabaki hapa Tanzania. Wamesema, nilikutana nao pale Misri nikawaeleza, lakini wanasema kuona ni kuamini. Waonesheni, waamini ili wabaki Tanzania. Lakini nilipokutana nao, kubwa walilolilalamikia ni mambo mawili. Moja ni urasimu Tanzania, lakini la pili upatikanaji wa ardhi wanapokuja na miradi yao. Kwa hiyo waziri na watu wako nadhani mtajiweka vizuri hivyo. Kwenye urasimu mmejitahidi tahidi kupunguza, ningeomba muendelee kupunguza zaidi, kwa sababu sasa kibali cha uwekezaji kinatoka ndani ya siku nyingi tatu badala ya miezi kadhaa iliyokuwa huko nyuma. Lakini na mengine, mambo ya kodi, mambo ya sera na mambo ya kisheria tumejitahidi kurekebisha ili kuwavuta, na nataka muwaoneshe kwamba kweli tumebadilika. Niwahakikishie wageni wetu kwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuwekeza na kuboresha miundombinu wezeshi na rafiki ya uwekezaji kama nilivyosema mapema, barabara, viwanja vya ndege, reli na mawasiliano, nishati, maji na kadhalika. Pia tutaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na ufanyaji biashara kwa kuhakikisha kuwa sheria na sera zetu za biashara zinatabirika na hazibadiliki badiliki kila mara, ili kuhakikisha tija kwenye uwekezaji wenu. Niwahakikishie usalama wa mitaji yenu na soko kwa bidhaa mtakazozalisha, ikiwemo uwepo wa rasilimali watu wenye uzoefu kwa ajili ya kutumika kwenye uwekezaji wenu. Na hapa nitoe pongezi za pekee kwa kakaangu Elsewedy, Ahmed Elsewedy, kwamba hajadhamiria tu kuwekeza, lakini ameniambia katika eneo atakaloweka Industrial City ataweka chuo kitakachofundisha vijana wa Tanzania waweze kuajirika kwenye viwanda vitakavyojengwa. Na ni matumaini yangu kwamba wakati anajenga msingi wa viwanda atajenga haraka haraka chuo tupate kufundisha vijana, viwanda vitakapomalizika vijana wawe tayari kutumika kwenye maeneo hayo. Lakini hii kwa upande wetu nasi serikali, kama mnavyojua, tumefanya jitihada kubwa kujenga vocational education training na centers au institutes. Tutakwenda kuweka nguvu na kuangalia ni maeneo gani vijana wetu wafundishwe ili waweze kutumikia viwanda vinavyokuja. Lakini pamoja na halo, niliahidi kwamba tutajenga chuo kikubwa cha TEHAMA. Nataka kuambia harakati za awali ziko tayari na muda wowote ujenzi wa chuo cha TEHAMA utaanza ili vijana wetu wafundishwe mambo ya ICT na waweze kutumika vyema katika uwekezaji unaokuja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama ilivyosema, nilipofika hapa nilionyeshwa hilo eneo, nimeambiwa mambo yote na nikamuuliza Ahmed, uko tayari lini kuanza? Akanambia kesho. Sasa mpira uko kwetu. Hiyo ni changamoto kwetu. Kama yuko tayari kuanza kesho, leo hapa tumekabidhi hati ya usajili. Lakini usajili sio peke yake, kuna mambo mengi yanafuata huko. Nataka ardhi ipatikane haraka. Najua ndugu yangu Halim na Dr. Hafidh pale, nyinyi ndio mliotoa ardhi. Najua makando kando yaliyokuwepo. Achieni, nitasimamia haki yenu.
Kwa hiyo ardhi ikishapatikana, cheti kimetoka, I would like Ahmed to start the business tomorrow. Tomorrow. Nishukuru sana. Kama nilivyosema huko nyuma, ni kupitia kongani za viwanda ndipo tunaweza kupata ajira za vijana wengi. Tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutazalisha ajira kadhaa katika kipindi cha miaka 5. Ajira zile zisingeweza kuzalishwa ndani ya serikali, ni kupitia sekta binafsi ndio tungeweza kuzalisha ajira zile. Kwa hiyo hili lililokuja na mengine yaliyopo na mengine yatakayokuja ndiyo yatakayotuzalishia ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana Watanzania tuungane mkono katika kuwapokea na kuwahudumia ipasavyo wawekezaji wanaokuja ili waweze kuwekeza zaidi. Safari ya wawekezaji kuja ni ndefu, bado wataendelea kuja kwa sababu bado nitaendelea kuzunguka na kuambia njoni Tanzania. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu kwanza ilani imenituma. Kama nimekubali kubeba mzigo huu wa kuongoza hii nchi, kuna mambo kadhaa yaliyoelekezwa ndani ya ilani niyatimize, na sitayatimiza kwa kukaa ofisini Dodoma au hapo wapi wanaita ni Magogoni. Sitayatimiza kwa kukaa mle ndani. Lazima nizunguke, nitoke, nikaonane na watu, niongee, niwashawishi kwa lugha nzuri waje kwetu, na nihakikishe wanapokuja mambo yamenyooka. Tunaposema moja iwe moja, tatu iwe tatu. Sio nakwenda kuambia moja, wakija huku kuna sita. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo naomba wote mniunge mkono kuwakaribisha wengi zaidi watakao kuja kuwekeza katika nchi yetu ili tupate ajira, uchumi ukue, taifa listawi na maisha ya Watanzania yanawiri. Hiyo ndio kubwa linalonisukuma. Lakini la pili, unaambiwa ukiwa kiongozi una maswali ya kujibu kwa Mungu, na mimi ndiko ninako kuogopa zaidi. Kwa hiyo nafanya ninavyoweza ili nikifika huko kesho na kesho kutwa nikiulizwa umefanya nini, niseme nimefanya hiki kwa weupe na usafi, nimefanya hiki, kuliko umefanya nini, oh, manake nilisema sikusikilizwa, nilitaka lakini haikuwa. Nataka nijisafishie njia yangu nikirudi kwa mwenye himaya yangu mimi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kukaribisha tena ujumbe wa wawekezaji kutoka Masri kuhudhuria katika kongamano la uwekezaji la miaka 60 ya uhuru ambalo litafanyika kesho kule Zanzibar na ambalo litaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natarajia kuwa halitakuwa makongamano yale tuliyoyazoea, litakuwa kongamano la vitendo, na mwisho wa kongamano tutaibuka na mikataba, tutaibuka na makubaliano ya kuwekeza ndani ya Tanzania. Tusiende na kupiga tu mdomo kuoneshana ramani na nini then tukaondoka. Hawa 40 walioko hapa, very prominent business people, wakiondoka hapa kuwashika tena ni kazi. Sitaki mnipe tena hiyo kazi ya kufukuzana nao, ulikwenda hapa, hebu rudi kidogo. Nataka mwakamate wakiwa hapa. Ndugu zangu, aidha kwa wawekezaji wetu niwashukuru sana kwa kuja, sana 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 kwa kuja. As for my dear brothers from Egypt, let me wind up by saying my government remains committed to nurture and nourish the vibrant and dynamic investment relation that happily exists between Tanzania and Egypt. And to put more emphasis, let me use the famous Egyptian saying that goes by, I don't know if I'll pronounce it correctly, but I'll try hard. It says, El Hayat Asan min el Raihat, which means, I don't know, what is best is yet to come. What is best is yet to come. Yeah. So there's much to come in Tanzania.
Please be with us. Kwa Waswahili wenzangu wanasema mazuri bado hayajaja, au nikitumia slogan ya Rais Mwinyi anasema yajayo yanafurahisha. Kwa bado kuna mambo yanakuja ambayo yanafurahisha. So thank you very much, my brothers from Egypt. I hope you get time to enjoy the koshari and Saidi tea the Tanzanian way. Indeed, Tanzania is your second home. Be assured of your own and your business's safety and security. You are in Dar es Salaam, the hub of peace, so worry not at all. Welcome to Tanzania. It is now my honor and pleasure to announce the first phase of the Elsewedy Electric East African Limited project officially open. Asanteni kwa kunisikiliza. Thank you very much.
Macho Media, thamani kwa wote.